Pelekea mzigo.
Mchawi mpe mtoto alee. Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwa ananipigia simu kila siku, ujenzi utaanza lini? Kuna wakati alikuwa ananitumia picha za nchi nyingine na viwanja vyake, nikawa namwambia cha kwetu kitakuwa kizuri kuliko hicho. Uwanja ule wa Arusha ambao tutasaini leo, na sisi kama wizara, na tunaomba kamati tuunge mkono, tumetoa mapendekezo uitwe Dr.
Na ila kwa ajili ya maombi
Samia Suluhu Hassan, uwanja wa mama. Utakuwa unachukua watazamaji 30,000 na utagharimu shilingi bilioni 286 kabla ya kodi. Utakuwa ni uwanja wa mambo mengi, sio soka peke yake. Oye! Samia bomba!
bomba
Uwanja je?
bomba sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti Husna Sekiboko, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Ramadhani Sima, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Mongella, Naibu Katibu Mkuu Niko, Waheshimiwa wajumbe, wakandarasi na mshauri mwelekezi. Katika wizara hii tunamiliki kitu kinaitwa Kiswahili. Yaani Kiswahili ndio mali ya wizara hii. Kwa hiyo mkandarasi na mshauri mwelekezi leo mnapata darasa la kwanza la Kiswahili. Hapa hatuweki mkalimani. Mnaelewa mtasikia, amuelewi mtasikia. Kiswahili oye! Cha muhimu ni kusaini. Mkisaini hapo mtajua kilichotokea. Lakini sisi tunapiga Kiswahili, ndio lugha yetu ya taifa. Kwa sababu tukienda China nyinyi mtaongea Kichina. Tukienda Uarabuni mtaongea Kiarabu. Sasa mmekuja Tanzania tunaongea Kiswahili.
Alikuwa ana enjoy of course, alikuwa na facial expression inaonyesha anaelewa.
Na kwenye hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ni siku ya kipekee. Siku ya kipekee kwa Watanzania, siku ya kipekee kwa Bunge la Jamhuri ya Tanzania, siku ya kipekee kwa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Sanaa, siku ya kipekee kwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ni tarehe 19 ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Siku ambayo Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan anatimiza miaka mitatu kamili ya kuwa madarakani. Sasa angalia mambo yanavyokuja. Siku zote mambo mazuri yanaambatana na uzuri. Mambo mazuri hayawezi kwenda kwenye sehemu ya ovyo ovyo. Sasa jambo hili zuri linakuja katika siku nzuri kwa Watanzania. Na hii yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Wote tunaelewa Mheshimiwa Rais alivyojitoa kukuza michezo katika nchi hii. Ule mfuko wa maendeleo ya michezo ulikuwepo lakini ulikufa. Mama kaupiga mwingi kadondosha 5% pale. Sasa hivi tatizo letu Mheshimiwa ni jinsi vyama vinavyogombania kuleta maombi. Zamani maombi yalikuwa hayaji kwa sababu kulikuwa hakuna kitu kwenye mfuko. Mheshimiwa Rais katika miaka yake mitatu kadondosha 5% pale. 5% ile inatuwezesha sasa kufanya maendeleo ya michezo. Lakini sio hilo tu. Angalia mafanikio katika soka. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe umeandika rekodi na wewe pia, sio mama tu. Wewe ndio mwenyekiti wa kwanza wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo kupeleka timu mbili kwa pamoja katika makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia kupeleka timu mbili katika robo finali. Na kwa Afrika sisi ndio nchi pekee. Kwa hiyo pia wewe ni mwenyekiti pekee kwa Afrika nzima, yani mabunge yote ya Afrika.
Na kamati hii ndio kamati pekee kwa Afrika nzima mwaka huu kuwa na timu mbili kwenye hatua ya makundi.
Na wizara ni wizara pekee.
Na wizara ndio wizara pekee. Na mimi hata waziri sasa nimebadilisha miondoko kwa sababu hiyo. Na Mheshimiwa Rais ndio rais pekee barani Afrika kwa mwaka huu ambaye ana timu mbili katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Ametoa fedha ya ukarabati uwanja huu bilioni 31. Ametoa fedha kujenga kituo cha michezo na wananchi kufanya maburudiko Dodoma bilioni 32. Vivyo hivyo hiki tumekagua hapa Dar es Salaam bilioni 31. Haitoshi, uwanja wa Uhuru ameshatupa fedha kukarabati bilioni 17, bilioni 19. Lakini kama hiyo haitoshi, mafanikio yote makubwa kuliko lolote katika sekta ya michezo ni huu mkataba utakao saini leo hapa. Katika miaka hii mitatu, haya ni mafanikio makubwa zaidi.
Ununuzi wa
Alifanya hivi Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu
utekeleza
Immediate.
ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutujengea uwanja huu tuliopo sasa.
Yaani hapa inatakiwa Wizara ya Fedha wakitoa hela kesho, huyu ameshatanguliza namna ya kufanya, sababu hatuna muda.
Mheshimiwa Samia anakuwa rais wa pili
Yaani kama Wizara ya Fedha wakitoa hela
kurudia kile ambacho kilifanywa na hayati Benjamin Mkapa kwa kutujengea uwanja wa kisasa kuliko wowote pale Arusha.
Sio inabidi wanaanza kujenga kabla ya
Uwanja ule wa Arusha ambao tutasaini leo, na sisi kama wizara, na tunaomba kamati tuunge mkono, tumetoa mapendekezo uitwe Samia Suluhu Hassan,
hela kwa ajili ya bodi. Dr. Samia.
Dr. Samia Suluhu Hassan, uwanja wa mama utakuwa unachukua watazamaji 30,000 na utagharimu shilingi bilioni 286 kabla ya kodi. Utakuwa ni uwanja wa mambo mengi, sio soka peke yake. Matukio mengi ya kimichezo yatafanyika pale, na kwa Arusha kipaumbele namba moja ni sehemu za kukimbilia riadha. Utakuwa na vyumba vya watu mashuhuri katika pande zote mbili. Hapa Benjamin Mkapa hakuna vyumba vile vya watu mashuhuri, sio sehemu ya kukaa, vyumba kabisa. Unakaa kwenye chumba kama hiki alafu unaangalia mpira wa hapo. Sasa kule vitakuwa pande zote mbili za uwanja. Upande mmoja utakuwa ni kwa ajili ya serikali na itifaki nyingine, upande wa pili kwa wafanyabiashara na makampuni. Utakuwa na ofisi kwa nje, kumbi, sehemu ya makumbusho na huduma zingine ambazo zitafanya uwanja ule utumike kila siku, sio siku za mechi tu. Uwanja ule utakuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON yatakayofanyika 2027. Utakuwa ndio uwanja mzuri kuliko wowote katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Na umekaa katika mji wa Arusha ili kuchagiza na kuchochea maendeleo ya utalii. Lakini kama alivyosema katibu mkuu, safari ile imekuwa ndefu sana. Imeanza siku nyingi, ilibidi shughuli hii tungeisaini mwezi Disemba. Lakini kwa sababu ya mchakato wa manunuzi na kutaka kufuata taratibu zote, tumejikuta tumechelewa kidogo. Lakini kuchelewa huku kumetufanya tusaini katika siku nzuri na muhimu zaidi, tarehe 19 mwezi wa 3, wakati mama anatimiza miaka 3 madarakani. Katika safari ile niwakumbushe tu, wakati tumesema kwamba tutajenga Arusha, katika kata ya Mirongoine tayari lile eneo likavamiwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikwenda pale na kamati ya ulinzi na usalama, Katimua wale wavamizi wote. Ndipo commitment ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha. Mimi nilikwenda kukabidhiwa hati, tukakubaliana nitakabidhiwa hati site. Nimefika site na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anauliza, jamani, hati iko wapi tumkabidhi Mheshimiwa Waziri? Wale maafisa wanasema, unajua mheshimiwa, itakuwa tumeacha kule ofisini, unajua tulikwenda. Tukio ni kukabidhiana hati. Tunafika site, hati haipo. Yaani sasa leo tukio ni kusaini mkataba, alafu tunafika hapa mkataba haupo. Huu unaitwa uhuni. Na wahuni bado wapo. Mimi na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tukakubaliana, tukawaambia wale wahuni, hatutoki hapa mpaka hati ije. Ikabidi atolewe mtu na pikipiki aende ofisini akachukue hati alipoificha ailete. Imefika pale hati yenyewe hawajakamilisha kusaini na kupiga mihuri, basi walipigia mihuri pale pale site na walisaini pale pale site. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akawa anatania anasema, da, huu wino bado mbichi kabisa. Hii yote ni kuonyesha kwamba safari hiyo imekuwa ni ya kusukumana sana. Ndio maana tukasema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naye awepo hapa. Awepo kwa sababu sisi kama ofisi, kama wizara hatuna ofisi ya Arusha. Kwa hiyo baada ya kusaini hapa tutamkabidhi shughuli yeye. Mchawi mpe mtoto alee. Mkandarasi tutamkabidhi kwa mkuu wa mkoa. Mshauri mwelekezi tutakabidhi mkuu wa mkoa. Na hapo nitawaeleza kwa Kiingereza kwamba huyu ana mamlaka ya kuweka mtu ndani masaa 48. Mamlaka ambayo mimi sina, ili wajue. Wakileta za kuleta na yeye atawaletea za kuleta. Kwenye hili tunataka ujenzi ukamilike usiku na mchana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hili limefanikiwa leo kwa sababu ya wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, makamu mwenyekiti na kamati yako nzima. Mmekuwa mkitupa maelekezo thabiti, na kuna wakati mmekuwa wakali kweli kweli. Hata kule bungeni saa nyingine mimi nikikuona nabadilisha njia. Najua hapa mwenyekiti ataniuliza kuhusiana na uwanja tuna saini lini. Sasa hivi baada ya leo mwenyekiti, sitabadilisha njia tena. Nikikuona nitakuwa nakukabili uso kwa uso, kwa sababu jambo lako ambalo umetusukuma sana kama kamati, mmelipigania sana kama kamati, leo tunafikia hatua muhimu sana. Nakumbuka bunge lililopita Mheshimiwa Sima alisimama akawa anarusha mawe kweli kweli. Mimi nikasema huyu Sima jamani, si rafiki yangu huyu. Lakini tunajua Mheshimiwa Sima ulifanya vile kwa nia nzuri, kwa nia kwamba tufike hapa Watanzania wapate wanachokitaka, na leo Watanzania wanapata wanachokitaka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, wajumbe wa kamati ya kudumu ya elimu, utamaduni na michezo, sisi kama wizara, kama serikali, hatuna cha kuwapa zaidi ya kusema tunawashukuruni sana sana kwa kutusimamia vema na kwa maelekezo yenu thabiti ambayo leo na nyinyi mnashuhudia matunda ya kazi yenu, mkataba unasainiwa mbele yenu. Hata Mheshimiwa Babu Taletale yupo naye anashuhudia. Tutaomba tu kwa sababu tuna zoezi la kukabidhi site. Amesema katibu mkuu hapa tuna saini. Tuna zoezi la kukabidhi site. Tutakwenda kukabidhi site. Na shughuli yote ya kukabidhi site atairatibu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa mila na tamaduni zote za maeneo yale ambapo tunakwenda kujenga. Pale itafanyika shughuli kubwa zaidi ya kuwashirikisha watu wengi zaidi, wana Arusha na Watanzania na wapenzi wa michezo. Kwa sababu leo hata ndugu zetu wa TFF hapa hawapo, lakini kule tutakuwa nao. Leo hata mwenyekiti wa BMT hayupo, lakini kule tutakuwa naye.
Mbunge.
Leo mbunge wa Arusha mjini hayupo na wabunge wote wa mkoa wa Arusha hawapo, lakini kule tutakuwa nao. Na katibu mkuu kwenye hili hakuna mbambamba. Kamati itapiga ziara kutoka Dodoma kwenda Arusha kwenye kukabidhi site. Tumeanza wote, tumalize wote, sababu shughuli hii ni kubwa kubwa sana. Na kwenye hiyo sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Huwa ni wa saba
utaomba kwa ruksa maalum
unabeba watu wangapi?
Mheshimiwa Taletale kule jimboni kwake alisema atakuja na wazee wawili, kwa sababu kule Morogoro Kusini Mashariki ni maarufu sana kwa mafunzi.
60,000.
Kwa hiyo amesema ataleta mafunzi wawili watie ubani pale
Matapeli hao. Matapeli.
matapeli Taletale oye!
Enosi hao.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mpangilio wa ratiba wataalamu walipendekeza shughuli hii ifanywe na wizara, lakini mimi na katibu mkuu tukasema shughuli hii ifanywe na kamati. Kwa hiyo shughuli hii ni ya kwako. Kwa kuwa shughuli hii ni ya kwako, wewe na kamati yako, nikuombe sasa nikukaribishe uweze kuongea na wote tulioko ukumbini, lakini kupitia sisi humu uongee na Watanzania wote kuhusiana na shughuli hii nzuri ambayo ndio inahitimisha miaka mitatu ya mama katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini pia uwakaribishe watia saini sasa waweze kutia saini, watanikabidhi mimi kitabu na mimi kama ishara nitakukabidhi wewe kwamba ndio matunda ya kazi ambayo umeisimamia. Lakini pia mimi na wewe baadaye tuwakabidhi wakandarasi na ushauri mwelekezi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili kule Arusha wajue sisi hatupo, lakini serikali ipo, itawasimamia ipasavyo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi
Nani kama Samia?
hakuna.
Nani kama Samia?
Hakuna.
Piga makofi kwa Samia. Mitatu ya Samia oye! Uwanja wa Samia oye! Kidumu.
Nasherehekea mzigo.
Wazungu ink to the paper, maana amesha saini.
Wote, kamati ya Bunge, wananchi, viongozi wa wizara, Baraza la Michezo la Taifa, hili kubwa la kihistoria linatokea.
Biashara hiyo.
Huyu sasa ndio mwenyekiti wa kampuni.
Nikiangalia nyuso za washiriki wote zinaashiria nini?
Ukisikia mwenyekiti hujua ana cheo cha chama, anatoka CCP.
Zinaashiria mafanikio.
No.